Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Endelea.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu.
Sawa. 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 Paza sauti, sema lakini.
But
Unajua hao majamaa, kuna kitu nilikuwa nasikiliza Roho Mtakatifu ananiambia hapa.
those people, Holy Spirit has been telling me something.
Yesu anawaambia habari ya kupokea Roho Mtakatifu na anawapa maagizo, alafu anatafuta namna ya kuanza dini na ufalme mpya.
God told them about receiving the power,
Hapo juu amewaagiza msitoke Yerusalemu mpaka mjazwe Roho Mtakatifu, na ameshafufuka, amejifunua kwao.
but he commanded them not to leave.
Alafu angalia swali hivi, swali hilo wanaloliuliza linaendanaje na anachoongea Yesu?
But the question that he asked,
Hii ni kuonyesha ukikosa Roho Mtakatifu unakuwa mtu wa dini.
this shows you that if you don't have the Holy Spirit, you become a religious person.
Anachoongea Yesu ni wazi ya kwamba mitume wanamhitaji Roho Mtakatifu ili wasifanye chochote kabla ya Roho Mtakatifu.
What he speaks of, Jesus, it means that the apostles need the Holy Spirit and they shouldn't do anything else before that.
Lakini mitume wanamuuliza, wakati huu utaleta ufalme? Swali ni nawaagiza msitoke Yerusalemu mpaka mjazwe Roho Mtakatifu.
The question, do not leave Jerusalem before you receive Holy Spirit.
Wanakaa kama wanamuelewa namna hii. Yesu akabidi awachane, akamwambia sio kazi yenu
And Jesus said, it is not for you to know
kujua majira yaliyo kwenye mamlaka ya Mungu.
the times or seasons which the Father has put in.
Kilichosisitizwa hapa, mtapokea nguvu.
What has been emphasized is that you'll receive the power.
Ni muhimu juu ya mambo matano.
Why Holy Spirit?
Lazima uwe na Roho Mtakatifu kwa sababu ni ahadi ya Mungu.
You must receive Holy Spirit because it's God's promise.
Amekuahidi.
He promised you.
Wangapi wamewahi kuahidiwa vitu hapo? Unaonaje ukipewa hicho ulichoahidiwa? Mtu akikupa ahadi alafu asipokufanyia kile alichokuahidi unajisikiaje?
I am asking,
Si vibaya? Sasa Mungu ametuahidi, anasema ni ahadi.
but God promised us. He said it's a promise.
Kwa hiyo lazima tuende tumdai.
So you must go and demand it.
Tumwambie ulituahidi.
We know that you promised us.
Na sisi ulitumia kinywa cha Yohana, anasema mtajazwa kwa Roho Mtakatifu na nini?
And you used John's.
Na moto. It's God promise.
You'll be filled with the Holy Spirit.
Ni ahadi ya nani? Ya Mungu.
It's a promise of God.
Na nikupe siri, mtu akikuahidi mfuatilie mpaka aelewe.
Let me give you a spirit. If someone gave you a promise, please follow up.
Ndivyo hivyo na Mungu anataka na sisi leo tumfate, tumwambie ni ahadi yako kwamba tutajazwa Roho Mtakatifu.
And that's why God also wants us to come today. The first one is promise.
Cha pili, si tu ahadi, ni zawadi ambayo Mungu anataka kuwapa kila anayeamini.
The second thing is that it's a gift to give everyone who believes in him.
Roho Mtakatifu ni zawadi.
Holy Spirit is a gift.
Kuna mtu anachukia zawadi.
Is there anyone who hates a gift?
Kama unachukia zawadi, punga mikono yako namna hii, utakuwa umelogwa.
Please wave your hand if you hate gifts.
Watu wanapenda zawadi.
People love to be given gifts.
Zawadi ni alama ya kuonyesha unapendwa.
Gifts are the sign that you're being loved.
Na ndio maana ukiona upokei zawadi hata kama ni ya magimbi, mama fulani ameenda kulima huko, anakuletea majimbi, unafurahi maana amekuthamini. Zawadi ni alama ya kupendwa. Zawadi ni alama ya kuthaminiwa.
Gift is a sign of being loved.
Zawadi ni alama ya kupendwa.
A gift is a sign that you're being loved.
Haijalishi wapewa kidogo, wapewa kingi.
It doesn't matter if it's small or big.
Na ndio maana watu wasio na adabu wao wanadharau zawadi.
And that's why people without respect, they ignore gifts.
Wewe ukiona una tabia ya kudharau kitu mtu amekuletea, wewe ni mnyama.
If you ignore when people give you gifts, you're just like an animal.
Kwani amenionaje? Zawadi.
How did he find me? It's a present.
Sasa Mungu akaamua atoe zawadi
Now, God decided to give us a gift to those that believe in him, who is Holy Spirit.
kwa wanaomwamini ambaye ni Roho Mtakatifu. Utakuwa wa ajabu sana kama hutaki zawadi ya Mungu.
You'll be a very dangerous person if you don't want God's gift.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie tena jambo la tatu.
Let me tell you something else. Number 3,
Lazima umpokee Roho Mtakatifu kwa sababu
you must receive the Holy Spirit because
niyo alama ya ukamilisho wa Mkristo. Kristo asiye na Roho Mtakatifu ni Mkristo asiyekamilika. You are not perfect.
fulfilled.
Huwezi kukamilishwa, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Kazi yake ni kutembea na wewe. Yeye ana control unawaza nini?
His work is to just walk with you and controls you what you think of.
Ana control unaenda wapi?
Where do you go?
Ana control unafanya nini.
and what you do.
Saa zingine ukifanya vitu ambavyo ni makosa mbele za Mungu, anakusuta moyoni.
Sometimes if you do the wrongdoings, you become guilty.
Unakosa amani. Unaanza kujisikia vibaya. Hakuna Mkristo ambaye atakamilika
There's no Christian who is being fulfilled
ambaye hana Roho Mtakatifu.
who has no Holy Spirit.
Kazi ya Roho Mtakatifu ni nini?
The work of the Holy Spirit
Ni kukukamilisha, kukufundisha njia za Bwana,
is to perfect you, to teach you the ways of the Lord,
kukuelekeza njia za Bwana,
to direct you the ways of the Lord,
kukufikisha mahali Mungu anataka ufike.
to take you where God wants you to be.
Yaani ngoja nikupe siri sasa.
Let me give you a secret.
Roho Mtakatifu alivyo ukamilisho kwa Mkristo. Angalia wakati Anania na Safira wameiba, wakakutana na mtu mwenye Roho Mtakatifu.
When Ananias and Sapphira, when they met with the person with the Holy Spirit,
Ukiwa na Roho Mtakatifu mtu hawezi kudanganya.
if you have the Holy Spirit, someone cannot lie to you.
Anakudanganya huku ndani kengine anasema uongo huo.
If they lie to you, you know inside you that it's a lie.
Huo ni uongo. Unasikia kabisa.
You know that it's a lie.
Huo ni uongo, si kweli.
You know that it's a lie.
Yeye anajitahidi kujitetea, uongo huo, inakataa.
They might be lying, but you know.
Anania na Safira wameiba sadaka.
Ananias and Sapphira,
Unanisikiliza? Wanaenda kwa mitume. Haleluya, Bwana amenitetea.
they go to the apostle.
Mchungaji, kuna watu wanakuletea fungu la 10, sio fungu kamili, waizi.
People bring you a tithe, but it's not.
Naona wekea mikono sema nakubariki kwa baraka zote, kisa ni 50,000.
And you bless them because it's 50,000.
Unambariki huku unalia machozi, unabariki majambazi.
You cry and bless them, but they are just thieves.
Ameuza kiwanja milioni 10,
They sold the land for 10 million.
fungu la 10 ni milioni 1.
Tithe is 1 million.
Anakukatia hapo 500,000.
But they give you 500,000.
Naona njaa, anakuletea.
And you're hungry. And they bring it to you.
Wewe si ndio Mungu huyu? Njoo, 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 njoo.
And you think it's God.
Unachukua hadi na mafuta, kama mnaombeaga kwa mafuta unamwagia, unamwambia nakubatiza kama Samueli alivyobatizwa.
You take oil and anoint him. You baptize him like Samuel.
Unabatiza majambazi.
You just baptize the thieves. You understand?
Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia huyu baba na mke wake, imekuweje sasa mkamwambia uongo Roho Mtakatifu?
When Peter was filled with the Holy Spirit, he told them,
Hiki ndio kiwango kweli mlichouza.
is this the amount that you sold?
Paulo anakutana na kijakazi mwenye pepo.
Paul meets someone with a demon.
Kila siku anatabiri, hawa ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu aliye hai, wamejaa neema, watumishi wa Mungu, oh haleluya.
Every day he prophesies. Oh, hallelujah.
Anatabiri utafikiri nabii wa kweli, kumbe ni mwanamke mwenye mapepo.
They prophesy like a true prophet, but it's a woman with a demon.
Na Biblia inasema akafanya hivyo siku nyingi.
And the Bible says she did that for many days.
Tusipokuwa na Roho Mtakatifu, watakaotuimbisha praise ndio wachawi.
If we don't have the Holy Spirit, the praise people will be the ones with witchcraft.
Siku moja dada mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema alienda kuoa kwenye kanisa ambalo watu hawana macho ya rohoni wala hawana masikio ya rohoni.
One person went to the church without the spiritual eyes.
Sasa alipokuwa ameokoka kwenye hilo kanisa, wakampa nafasi hadi akawa mwimbaji.
When she was saved in the church, she was given a chance to become a singer.
Anasema yeye alikuwa anaongea lugha ya kuzimu, watu wanafikiri ananena kwa lugha.
People thought that she was speaking in tongues.
Na kwenye ile lugha ya kuzimu alikuwa anawatukana matusi ya nguoni. Mbwa nyie. Amina.
She was just insulting them.
Mabichwa yenu makubwa. Amina.
They kept responding, thinking it's God.
Sasa mimi nimechagua hayo, lakini anasema alikuwa anawatukana matusi ya wapi? Ya nguoni. Lakini hakuna mwenye Roho Mtakatifu hata mmoja kugundua ya kwamba hata kama ina sound ni kama kunena, lakini hii nena hii sijaielewa vizuri, maana hata mapepo nayo yananena.
No one with the Holy Spirit. If you have the Holy Spirit, you'll be able to discern.
Wewe kutana na mtu mwenye mizimu vizuri, ongea, kemea mizimu yake, ina rimo ya. Mizimu na yenyewe inajitahidi. Paulo akamkazia macho,
Paul gazed
akamwambia, sikiliza, pepo hili likutoke tangu leo.
and told her, let this demon come out.
Saa ile ile akaanguka. Huyu dada alikuwa kanisani, alifanya hivyo siku nyingi, alipewa hadi na ushemasi,
This woman was in the church and she was an usher,
lakini wakala wa kuzimu.
but an agent of hell.
Ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayewakamilisha wale walioamini.
It is important to be filled with the Holy Spirit, because Holy Spirit is the one who perfects the Christians, those who believe.
Anawafundisha, maana yeye ni mwalimu.
To teach them, because he's a teacher.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Anawafariji, anawaelekeza, anawaonya.
He comforts them. He directs them.
Huyu Roho Mtakatifu ni mzuri. Wengine hapa ni matapeli kwa sababu hamna Roho Mtakatifu.
Some people are just fake because you don't have Holy Spirit.
Hakuna mtu mwenye Roho Mtakatifu ambaye ni tapeli.
No one is with Holy Spirit and they are fake.
Kuna watu hapa ni wambea kwa sababu hawana Roho Mtakatifu.
There are people here just gossipers because they don't have Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ndiye anayemkamilisha Mkristo.
Holy Spirit is the one who perfects the Christian.
Kristo akikosa Roho Mtakatifu hajakamilika.
If a Christian is without Holy Spirit, they are not perfect.